Great. So let's now take you all the way to Western Kenya, where Willie Lusige is standing by. We've talked a lot about sugar, but the main concern that is on the minds, especially of sugar farmers, is where exactly they will take their sugarcane. And we do understand that a good number of farmers are counting losses this year with the importation of sugar. Willie Lusige is speaking to us from Kakamega. Willie, good morning. Good to speak to you. How are you?
Huko chini. Kuna story tumepatiwa wakati.
Good morning, Linda. Actually, you have raised a very important point there as the parliamentary committee continues to investigate and ask questions about the entry of the contraband sugar into the country, which we know is more and worth of billions of money. Farmers are now, most of them are confused, maybe where they can take their sugarcane, and some of them do not know even what to do, because we have seen the entry of the contraband sugar really affect a lot the production of sugarcane, especially by the local millers. And I can mention one of them is Mumias Sugar Company here in West Kenya, which is now not working because of what has been termed as corruption, maybe the increased cases of the entry of the contraband sugar into the country, which is a little bit cheaper to import compared to the local produced sugar, which has led to other factories to be shut down. Mumias is one of them, but also we have seen others such as Nzoia. So local farmers here in Western region are really concerned, and some of them are even confused what to do next, because like the one farmer we are going to speak to in a few minutes, he used to plant sugar in this large piece of land. Maybe my cameraman Wekesa can show around. This is a big piece of land where he had initially planted sugarcane, but he came up and turned around and decided to uproot the sugarcane because there was nowhere to sell it. And even if the millers will come, especially Mumias Sugar Company will come and buy his sugarcane, maybe there was delayed payment, and sometimes it will even take longer for them to come and buy the sugarcane because of the current economic crisis they are facing. So it went to a point where he decided to shift from sugarcane farming, only a small portion that is remaining, and he opted to other kind of farming such as maybe agriculture in terms of dairy farming, and even on the other side of the farm, a little bit far, he has decided to now venture into maize farming because that he feels he has been disappointed in regard to sugar farming. And this is only because that the local millers around Western region, especially here in Kakamega County, which is Mumias Sugar Factory, has been ailing and has not been able maybe to buy all the sugarcane from farmers. Some of the sugarcane has even went to be more over mature, and which leads to low quality of sugar. And even when they deliver their cane to these factories, they have not been able to be paid on time. And some of them are even still complaining that have not been able to be paid for more than 2 years. So we just want to speak to one of our farmer, Mr. Joshua here. Maybe unaweza ukatuambia kwa kifupi, mbona ulifika pahali sasa umeamua kuacha kulima miwa, unalima hapa kidogo tu, kule kwingine umeamua kupanda mahindi?
Kama vile mmesikia, jina langu ni Joshua Maina na mimi ni mkulima wa miwa. Nimelima nikipeleka Mumias kwa miaka mingi sana. Nilikuwa nalima karibu ekari 7, lakini saa hizi Mumias ilipoanguka nikaondoa yote, lakini watu wa West Kenya wakaja wakaniconvince nika maintain 2 acres. Miwa yenye mmeona hii ni ya West Kenya na ni eka 2 tu. Niliamua kwa sababu Mumias walikuwa wanatulipa pesa kidogo. Ukiona statement unaona miwa umepata pesa mingi, lakini vitu ambavyo watakata utapata wamekuachia kitu kidogo. Kwa hivyo tunaonekana kama tunafanyia watu wengine kazi. Ukienda kule hata pesa zenyewe haulipi kwa muda unaotakikana, na hiyo unajua lazima tufanye kazi kwa mashamba. Hata saa hizi mtaona wafanyikazi wangu wako wanapalilia. Nisipopata miwa kulipwa on time, siwezi kupata pesa za kuwalipa.
Na zamani tunaona kwamba viwanda tofauti tofauti umetaja kama Mumias vilikuwa vinafanya kazi vizuri, lakini inadaiwa kwamba hii sukari gushi ambayo imeingia, the contraband sugar, ndio imechangia sana soko la sukari na wakulima wa miwa kuweza kuathirika zaidi. Je, labda maoni yako ni hayo ama wewe una mtazamo mwingine?
Mi siwezi kuwa na maoni tofauti. Tunaona ya kwamba wakulima wanaumia kwa sababu wale wanaotuongoza, wale ambao wanalinda viwanda zenye tunapelekamo miwa hawako na ukweli. Maana wanachukua miwa kidogo, lakini sukari nyingi yenye wanauza wanatoa nje. Sasa tunashangaa ikiwa sukari kutoka nje wanasema ya kwamba iko bei chini, na yetu mbona iko bei juu?
Na malipo wanapopata hizo pesa, mbona hawawezi kulipa wakulima wa produce miwa nyingi ili sukari isitoke nje iwe inaproduciwa hapa?
Na kando na hayo, labda wewe kama mkulima wa miwa, ni changamoto gani nyingine ambazo unapitia hasa ambazo zimewasukuma sana wakulima wengi katika eneo la magharibi sasa kuachana na kilimo cha miwa na kuanza kufikiria labda kulima mahindi ama kufuga ng'ombe wa maziwa?
Ni vitu vingi ambavyo vinatufanya tuache miwa, kwa sababu unapo shamba ni lako, unapanda miwa, alafu saa zile unatoa mbegu unapeleka kwa factory, unapata pesa zenye sisi tunapewa ni kidogo kuliko wale ambao hawakulima. Na hii inashika hata wanasiasa wetu. Kuna wale ambao wanaingia katika viwanda na wana share fulani ambayo inatokana kwa mapato ya factory hiyo. So unaona sisi tukifanyia watu wakubwa kazi na sisi wenyewe wadogo tunazidi kuwa puara, tutaendeleaje kufanya kazi? Na tena delay ya kulipa inatufanya tutachimbua, tutatoa hii miwa kwa shamba alafu tubaki tu hivyo. Kenya badala ya kuenda mbele, sisi tutarudi nyuma. Kama serikali, kama bunge letu litaweka sheria ambayo inaweza kutulinda sisi wadogo, tutaendelea kulima miwa. Lakini wakituacha hivi, then tutafanyaje? Tutatoa tu.
Umezungumzia kuhusiana na sheria. Tumeona baadhi ya wanasiasa wakisema kwamba vile viwanda ambavyo vimehusika na kuleta sukari bandia ama vinadaiwa kwamba vimeleta sukari bandia viweze kufungwa, na tunaona kama eneo la magharibi viwanda vingi tayari havifanyi, vile vimebakia na kwa bahati mbaya vipatikane vimehusika. Wewe una maoni gani, vifungwe ama viendelee kupewa nafasi lakini vizuiwe kuleta sukari ambayo labda si ya humu nchini bali wanunue tu sukari ya wakulima?
Mimi siwezi kuwa mmoja ya wale wenye wanasema viwanda vifungwe, kwa sababu vikifungwa sisi wakulima tutazidi kuwa maskini zaidi. Sisi tunataka wanasheria wetu, wale wanaounda sheria, watengeneze sheria nzuri ambayo inaweza kutulinda na ilinde hawa wenye wanasiaga miwa wasilete sukari yenye itaadhiri wakulima wa Kenya. Na kwa sababu si wa viwanda tu wenye wanahusika kwa hii scandal, utapata ya kwamba sukari ikitoka nje haiji kwa hewa tu, inapitia Mombasa. Kuna wale ambao wanaingiza bidhaa wanaweza kuhakikisha ya kwamba vitu ambavyo vinaingia hapa ni halali, lakini wamelala kazini. Barabarani tunaona polisi wamesimama kila pahali, hawawezi hata kutambua ya kwamba hiki kitu ambacho kinapita ni cha haramu. Kwa hivyo hata polisi wanahusika. Hata wanasiasa wetu, ukifanya uchunguzi mzuri utapata ya kwamba wanasiasa ndio wanachangia zaidi. Wanasiasa tukichagua watu wazuri, Kenya itakuwa nzuri.
Asante sana. So that is one of the comments from one of the farmers here, and he's really so much concerned about the fate of agriculture, especially in terms of sugarcane production. We have seen his one example of a farmer who used to plant a lot of sugarcane, but he decided to reduce the size of the land because of the delayed payment and also the entry of the contraband sugar that has really affected most of the ailing sugar factories in Western region. So Linda will be keeping an eye and also sample other farmers around to see maybe their views about the current affair of the sugarcane and maybe what they think is the only solution and maybe the only option to revive the sugar sector in Western region and in the whole country, Linda.
Willie Lusige from Kakamega, thank you so much. Just listening in to the ordeal of that farmer, it's really painful. I mean, these are people to whom this is their livelihood. They probably have families that depend on sugarcane farming. It's really quite unfortunate. There's a story we're keeping an eye on for you as we try to get to the bottom of this. How safe, how secure is the sugar on your table? Who is to blame in all this back and forth? Are Kenyans safe? Those are the questions that a lot of people want to know. And can sugarcane farmers in the country grow their sugarcane knowing there will be a market for it, or they will have massive losses, probably unable to take care of their families? So those are the concerns that are on the minds of sugarcane farmers here in the country. But